Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Thamani kubwa sana. Kwa hiyo naomba tuwe watulivu wanangu wa faida. Tumsikilize Chief Judge maelezo yake. Karibu Chief Judge.
Oa wazee, nakuaje? Unyama. Bana, itakiwa tuanze kuongea mwanzo, lakini kutokana na muda ngoja tunaendelea. Hapa tuko na wasanii watatu na ameanza mwenetu Manpiro. Sasa kuna vitu vitano ambavyo huwa tunaviangalia kwenye performance za wasanii. Kitu cha kwanza ni sauti ya msanii. Kitu cha pili ni stage, namna ambavyo wana deliver kitu kwenye stage, lakini kitu ambacho kinafuata ni flow, kitu ambacho kinafuata tena ni creativity, yani ubunifu, lakini pia tuna ujumbe na muonekano. Sasa hapa kwa mwanetu Manpiro, sauti, kwenye sauti kuna asilimia 20, kuna max 20, lakini kwenye stage kuna max 20 pia kwa wasanii wote, lakini kwenye flow kuna max 15, kwenye creativity kuna 15 ubunifu, lakini kwenye ujumbe kuna max 15, kwenye muonekano pia kuna max 15. Sasa Manpiro kwenye sauti na asilimia 20, amechukua asilimia 20 zote, tumeona na sauti ya poa. Lakini kwenye stage ilikuwa max 20, Manpiro amechukua max 10. Sasa sikia wanangu, hapa nimepata wazo lingine. Sisi majaji ilitakiwa tuanze kuongea kabla wasanii hawajapanda. Nimeona ngoja nisitishe kutoa max kwa sababu naweza nikamfundisha msanii atakayefuata. Kwa hiyo ngoja MC Macho hapa aendelee na wasanii wote, zeni tutakuja kutoa max wote wakiwa hapa mbele.
Umeiva, umeiva.
Wanangu hapo show, si ndio? Walikuwa unaenda. Sasa hii inawezekana mwingine tukamfungulia.
Cha tatu ni flow. Ina asilimia 15. Kitu kingine ambacho kinafuata ni ubunifu. Ni creativity, lakini kitu kinachofuata ni ujumbe una max 15, na cha mwisho ni muonekano. Sasa wasanii lakini kwenye kipengele tunapata max.
Sijamshika mikiuno. Sio wewe, wewe unashika. Sio mimi. Huyu hata ashike. Sasa mimi namuuliza anatakaje? Kama nimeshika kiuno yeye anatakaje?
Wewe hakuna kama wewe.
Kama nimeombe samani, nimeombe samani.
Hakuna kama wewe.
Kama nataka nilipie nalipia, kushika kitu kiuno nalipia.
Lipia
Kama nataka nilipie nalipia.
Ndio bwana wako.
Sasa wanangu sikia. Mimi kama chief judge mimi napenda tuanzie chini.
Pole director, pole.
Yaani tuanzie tatu, alafu tutakuja mshindi wa pili na tutakuja mshindi wa kwanza.
Anzia wa kwanza. Anza wa kwanza. Anza wa kwanza.
Issue ni ile ile mzangu. Hata tukianza namba 3 tutakuja namba 2, zeni tutakuja namba 1. Lakini mimi kama chief judge mimi nitamtangaza mshindi namba 3. Alafu jaji ambaye anafuatia ambaye ni msaidizi atamtangaza mshindi namba 2 na mshindi namba 1. Au si wanangu?
Pamoja anajitangaza mwenyewe.
Hapo.
Ukitangaza pamoja una buku. Namba moja sio anajulikana bila utangaze.
Ukitangaza pamoja una buku. Leta max hizo. Watatu huyo.
Sasa wanangu sikia.
Aliyosema mbona
Mshindi namba 3 na 3 anaitwa simtaji. Tulia basi. Mwengi wangu. Mshindi namba 3 anaitwa Manpiro.
Wewe.
Bwana, huyu ni mshindi namba 3. Tulia basi, tulia. Kwa max zake ambazo amezipata Manpiro. Tulie basi, tumalize wanangu.
Ilikuwa na 20%. Man Piro ameua kwenye sauti, amepata maksi zote 20. Man Piro. Lakini pia kwenye stage hapa tumekuja kujifunza. Kuna wasanii wengi ukiachana na hawa, lakini kuna wasanii ambao kwenye gari wanatakiwa pia waelewe vitu ambavyo vinahitajika. Sawa, tunaenda chapu kumaliza
Si hatuelewi.
Kwenye stage. Man Piro, hii stage ilikuwa na 20%, lakini Man Piro alikuwa 10% kwa sababu Man Piro kama mlikuwa mmeangalia alikuwa ameganda sehemu moja tu wakati anafanya performance. Hii ni singeli, lakini pia singeli wakati unafanya performance inatakiwa uwe na mizuka.
Kweli
Kwa hiyo lazima uwe na nguvu na vitu kama hivyo.
Hatuelewi ndio logo. Hapa 45 nipo chaki mdoli kumamake.
Na hii sio tu Man Piro, tuna wasanii wengi. Kwenye mic wasanii wana perform nini wanakuwa
Kaja Max hizo ngoma maelezo mengi.
Fanya movement. Lakini kuna flow ilikuwa na asilimia, Man Piro alikuwa na 10%. Piro dakika za mwanzo tulikuwa tunaona anapishana kama na DJ wake kama vile mazoezi pamoja hivyo. So artist lazima uweke logistic nzuri na DJ kwa ajili ya kufanya performance.
Kuelewa ameelewa
Lakini kitu kinachofuata ni creativity. Kuna alama 15, Man Piro alijitahidi, alikuwa na alama 14, moja tu ndio ilipungua. Ujumbe pia una 15%, alama 15, mwanetu Man Piro alikuwa na alama 12. Kingine cha mwisho kwa wasanii wote, sio tu kwa Man Piro. Man Piro ameingia kwenye stage akiwa amevaa open shoe. Nafikiri open shoe tunazijua. Open shoe viatu ambavyo sio viatu ambavyo unaweza ukavaa kwenye stage. Unaweza ukafanya performance ukawa na melody, ukawa na sauti, lakini wanangu, hii ni kwa wasanii wote. Unapopanda kwenye stage hakikisha unafunga, sawa. Kuna masteji makubwa, utakuja utadondoka kucheza, lakini pia utakuja utajikwaa, sawa. So wasanii wote ukipanda kwenye stage hakikisha unafunga, unavaa alama nini, vitu kama hivyo, hii inasaidia. So letu Unakula alikuwa na alama 76 kwenye zile alama 100. Kwa mshindi wa tatu.